Sabri Zamil Almendhry.
Ya maswali itakuwa itarahisisha mambo mengi katika mazungumzo yangu, na yeye pia atamrahisishia katika kujibu kama ataona kujibu au kuna mtu ataka kumjibia mathalan. Kwa mujibu wa fatwa uliyotoa uliyomzushia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, jambo la kwanza unaweza kutuletea mahali ilipo fatwa hiyo? Kama waweza fanya. Lakini jambo la pili, je, unataka kuwaambia Waislamu kwamba miongoni mwa mashekhe wa Abu Huraira ni shaitani rajim? Kwa tukitaja pale orodha ya mashekhe ambao walimsomesha Abu Huraira na Abu Huraira alichukua ilmu kutoka kwao. Mfano ukitaka kuandika tarjama ya Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira, miongoni mwa waliochukua kutoka kwake utataja pale Said bin Abi Said al-Maqburi, fulani fulani, utawataja. Na katika wale ambao Abu Huraira amechukua kutoka kwao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wa shaitanu rajim, si ndio? Si ndio hivyo? Asema jambo jingine, kama ikiwa sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alichukua ilmu kutoka kwa sheitani, na kusudia ile hadithi maarufu sikuisoma hapa, lakini kisa kilivyo kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa kazi ya ulinzi Abu Huraira ya kusimamia mali ya sadaka, yani mali za zaka zile, vyakula na kila kitu kimeletwa pale. Abu Huraira, wewe linda hapa. Wakati yuko kwenye lindo analinda, akaja mtu, yeye hakujua kama ni sheitani, aona ni mtu aje. Huu anakuja aanza kuiba pale, achukua vitu, anajepa, aiba. Abu Huraira akamkamata, kumkamata na kupeleka kwa Mtume. Sana, hapana, usinipeleke mimi nina watoto wadogo, mimi nina hivi. Akalia. Abu Huraira akamwonea huruma, akamwachia. Abu Huraira asubuhi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana usiku alikuja mtu kadha, nikamkamata, lakini kalalamika na watoto na hivi na hivi, nikamwachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kadhabaka wa sayaud, amekudanganya, atarudi tena huyo. Kwa hiyo Abu Huraira sababu ikawa na yakini kwamba atarudi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa pili Abu Huraira akawa anasubiri kwa sababu kashaambiwa atarudi. Mara huyo mzee na mkoba wake atakuja kuchota tena. Hivi kakamatwa. Wewe vipi? Ah, mimi nina watoto, mimi nina hiki na hiki, nina shida na ufakiri. Na kupeleka kwa Mtume, au usinipeleke mimi sirudi tena, lakini na watoto. Huruma ikamwingia, akamwacha. Akamwachia. Akamweleza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, amekwambia, amekudanganya, atarudi huyo. Kweli usiku wa tatu amekaa msubiri huyo, huku na huku, kakamatwa tena. Sasa akamwambia, leo sikuachii na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, niachie mimi, nitakufundisha mimi jambo. Ukisoma hiyo aya, kuna aya ukiisoma wewe hata kukurubia wewe sheitani, Allah ataendelea kukulinda wewe usiku kucha, na wala sheitani hata kukaribia mpaka utakapopambukiwa na asubuhi. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ila akhir al-aya. Abu Huraira akamwachia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Abu Huraira asubuhi akamwambia, amefanya nini yule mateka wako wa jana? Akamwambia, Rasulullah, nimemkamata, lakini akasema hivi na hivi, na akanambia, akanifundisha, akanambia aya sawa, kwamba nikiisoma Allah atanilinda na sheitani hatanikaribia mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia kweli wewe, lakini yeye ni muongo. Hiyo ni hulka yake na tabia yake kusema uongo. Haya maneno ni ya kweli.
Sawa? Mimi nataka niwaulize nyinyi katika misingi ya elimu ya hadithi, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya mafunzo ambayo yamepatikana hapa ni mafunzo ya sheitani au ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwa mujibu wa kanuni za kielimu, hadithi ya aina kama hii yaitwaje? Hii ni takrir, ni sunnatun taqririyya, sunnatun taqririyatun shaytaniyya, la sunnatun taqririyatun nabawiyya, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale Abu Huraira amepata ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sije ukawa kama wale wanaosema kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta Mayahudi Madina wanashereheka siku ya ile ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu ahaqqu bi Musa minhum, kisha akaamrisha watu wafunge kwamba hii ni sunnatun yahudia. Unawazimu? Ni sunnatun nabawiyatun ash-sharifa, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sijui watu wanapima vipi, sijui ndio udoktora wa vipi. Hii ni doktora ya dini hii kweli? Mimi nina wasiwasi nayo wallahi, vile mimi nina wasiwasi nayo. Haiwezekani mtu akate marahili asoma dini alafu vitu kama hivi vidogo kabisa awe havijui. Ndio maana Sheikh Fauzani alipoulizwa kuhusu jambo hili kwamba kuna watu wanasema kwamba Abu Huraira amesoma, amechukua ilmu kutoka kwa sheitani, akasema subhanallah, Abu Huraira hakusoma kwa sheitani. Abu Huraira amejifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ilmu kaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana maswali mawili, sawa? Swali la pili na swali la tatu. Swali la pili litakuwa ni kuhusu hii hadithi. Je, hadithi hii inazingatiwa ni hadithi ya sheitani? Kwa maana ni sunnatun shaytaniya au ni sunnatun nabawiyatun, sunnatun taqririyatun nabawiyya? Jibu swali hili. Na swali la tatu, kama ikiwa Abu Huraira baada ya kutoka kuchukua mafunzo kwa sheitani akajafanya correction pale kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafanya tashihi ya maalumati yake, Mtume akamsahihisha kwamba hili la kweli na huyu ni muongo. Sasa sisi kwa wakati wa sasa tukisoma kwa sheitani, nani atatusahihishia kwamba hili aliloambia sheitani hili la kweli na hili la uongo? Au itakuwa yote sadaqaka wa huwa kadhub, kila atakalosema sheitani ni sadaqaka wa huwa kadhub? Hamjanielewa bado. Ikiwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alilolichukua kutoka kwa nani? Kwa huyo sheitani, kwamba amebeba elimu kubwa. Sasa akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsahihisha. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba kuchukua elimu yafaa kuchukua elimu mpaka kutoka kwa nani? Kwa sheitan arrajim. Sasa tutakosa suala la tashihi sisi, nani atatusahihisha? Au msingi ndio huo huo haubadiliki? Maadamu Abu Huraira radhiyallahu anhu kachukua ilmu kutoka huko na kashaambiwa sadaqaka wa huwa kadhub, hata wewe Islamu ukienda kusoma kwa sheitani pia itakuwa sheitani sadaqaka wa huwa kadhub. Ndio mizani iko hivyo. Hawaambie watu kama ndio hivyo, chochote atakachokuambia sheitani basi ni sadaqaka wa huwa kadhub. Uone kama watu hatakwenda motoni. Mmenielewa? Sasa sheitani ana awan, ana junud, ana wasaidizi, ana jeshi lake katika watu wa batil, min alkafarati walfajara walfasaqa walmubtadi'a, ana jeshi lake na kazi yao yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Sawa? Kama ndio hivyo, nitakuwa na maswali mengine mawili sasa nadhanikana. Swali la kwanza, je, ni mwanawachuoni gani wa Kiislamu, mwanawachuoni yupi wa ahli sunnah wal jamaa aliyefanya istinbat na akatoa fawaid katika hadithi hiyo kwa mapito hayo uliyopita wewe? Nitajie mmoja tu, kwamba hadithi hii ambayo iko katika vitabu vyenye kutegemewa vya Kiislamu, vitabu vilivyoshereheshwa na maelfu ya wanawazuoni, Ni nani aliyekutangulia katika kuleta sharhi ya hadithi hii kwa maana hii unayosema wewe, na ukamzulia juu yake Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala? Kama yupo mwanachuoni yote mtaje na yataje maneno yake kwamba Al-Imam Al-Qurtubi ameeleza kwamba wa ala hadha fa innahu yajuzu akhdhu al-ilmi an ash-shaytan. Mfano maneno kama haya kwamba yajuzu, sawa, tuambie. Au yoyote katika watu wazushi kwamba yafaa sasa kuchukua elimu kutoka kwao kwa sababu ya hadithi hii. Huu ni ufahamu umeletwa kutoka kwa kuna baadhi ya watu unaowaiga, tutuambie nkina nani, lakini si Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Iftaraita alayhi al-kadhib, sawa. Lakini pia wewe ni dokta kama watu wanavyokuita au wewe unavyojiita, na nimeshasema mimi nina wasiwasi katika hii doktora yako, kama ni masala ya dini au ni masala ya kidunia kilimwengu. Mimi sitaki kuangalia maratibi zako na renki yako ya kiilmu wala nini, kwamba una shahada ngapi, lakini sisi tunavyofahamu katika usomaji wetu ni kwamba mtu anapofikia marhala ya doktora katika masomo ya dini, katika vitu vikubwa muhimu anavyojifunza yeye ni namna ya kutafiti mambo. Kitu kikubwa kabisa wanachojifunza katika marahili hizi, ushatoka ukishaingia katika marhala ya magister, mtu kufanya master au kwenda doktora, vitu vikubwa wanavyojifunza ni kujifunza namna ya kufanya utafiti katika mambo. Kwa hiyo utafiti wake hauwezi kulingana na mwanafunzi anayesoma marhala ya thanawia, aliyemaliza thanawia, na pengine akamzidi hata aliyemaliza marhala ya jamia. Uhalisia uko hivyo. Pengine tutaona dakatira wanaofanya buhuthi zao na maneno yao wanayozungumza. Sasa ikiwa wewe ushavuka umekwenda kwenye marhala hiyo katika jambo la dini, mbona hii athari ya jambo hili sisi hatulioni kwako? Zile kanuni za utafiti hujafuata hata moja. Kwa nini hukuyakusanya maneno ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen na kwa kanuni za kiutafiti ili umnasibishie mtu msimamo za kuambia fuatilie maneno yake? Kuna masala tatabu ya kalami almusannif kama au kalamu alladhi yunsab ila yu'za ilayhi alkalam, yule ambaye maneno huegemezwa kwake, lazima utafiti uangalie amesemaje mahali fulani, je hapa na kauli gani, je kauli, alafu ufanye uoanishe yale maneno yake, kuna hili kuna hili, je hapa aliposema hapa, je haya yametangulia, haya yamekuja baadaye, haya ya zamani, haya ni mapya, kama kuna kugongana. Kwa nini ukufuata utaratibu huu hata kidogo? Doktora hiyo ya vipi? Mimi nina wasiwasi hawa jamaa watakiwa mchunguze katika hili, la sivyo atawapoteza. Tusighurike sisi na maneno tu. Watu wamuonea wivu yule, watu wamfanyia hasadi wale kwa sababu ana doktora. Doktora ya nini? Wivu wa vipi? Ikawa kila anachokisema basi watu wamfanyia hasad. Hasad kwa lipi? Kwa utafiti huu wa kitoto wa kijinga. Mwanafunzi wa thana hawezi fanya hivi. Kwa hiyo kwa nini hakuyakusanya maneno ya Ibn Uthaymeen? Kama vitabu vya Ibn Uthaymeen hana, sisi tumuelekeza tu akanunue sharhu Hilyati Talib al-Ilm, au watafute masalafi pale Mombasa, na hakika ya 100% kitabu hiki wanacho, wampe. Au atoke kijana yote pale Mombasa katika vijana wa masalafi ampelekee zawadi daktari kwamba bwana tukukuletea zawadi ya kitabu Sharhu Hilyati Talib al-Ilm kwenye chapa hii ya Muassasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, nenda kasome kuanzia ukurasa wa 137 mpaka 140, alafu wasomee wale Waislamu uliowadanganya pale mbele zao, ukarekodiwa kwa video ikatawanywa katika ulimwengu, watu wakakuona kwamba wewe wajuzisha watu kuchukua elimu kutoka kwa sheitan, eti kwa sababu Abu Huraira, ambiwa Abu Huraira kachukua elimu kutoka kwa sheitani, na haya ndio maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Hawa wasikilizishe watu, wasomee watu maneno ya Ibn Uthaymeen anasemaje. Fanyeni hivyo, hata mpelekee vitabu 10, lakini mpelekeeni. Bwana, hiki kitabu cha daktari kwa hisani yako mpelekee. Alafu weka na alama kabisa pale pap, kwamba akifika asome hapa, alafu aje wasomee Waislamu. Waislamu waujue ule uongo waliofanya. Suala jingine ambalo Daktari Islam hana namna ya kulikwepa, na akikwepa ni kwamba anaukimbia ule ukweli, ni kutaka kujificha na kuukimbia ule ukweli, lakini hana namna ya kuweza kukwepa haya maswali yote tunayomuuliza. Bila shaka sheitani ni mbaya zaidi hata kuwashinda Mayahudi na Manasara. Walladhina ashraku. Je, yafaa watoto wa Kiislamu kusoma makanisani kwa hoja ya kuchukua kheri walionayo? Pengine kuna mambo ya insania, ubinadamu, mambo mazuri mazuri ya kilimwengu, elimu mbalimbali. Je, yafaa? Amekuja mzazi ataka kumpeleka mtoto wake katika skuli, shule ya kidini, kanisani, Catholic au Anglican au fulani, mfano kama hivyo. Ushauri wako nini katika hilo? Yafaa kusoma kwake au yafaa kumpeleka kusoma maeneo hayo? Amekuja pasta anahubiri insania, anahubiri mambo ya amani, mambo kadha wa kadha katika mambo watu kujitolea, watu kumjua Mungu. Yafaa kwenda yeye kukaa kusoma kwake na kusikiliza elimu na kuchukua kwa msingi sadaqa wa huwa kadhub? Tuache hao. Nauliza hivi kwa sababu atakiwa atofautishe. Kama akisema ndiyo, awaambie Waislamu kwamba ndiyo kwa hoja moja, mbili, tatu. Kama hapana, kwa nini? Ikiwa yafaa kuchukua elimu kutoka kwa shetani, kwa nini huyu binadamu isifae? Si hapo umesema mwenyewe fama baluka bil insan, kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo, fama baluka bil insan. Sasa insani mwenyewe ni huyu Mkristo au Myahudi. Lakini je, yafaa kuchukua ilmu kutoka kwa Rafidhi, Shia? Kwa mfano kijana wa Kiislamu wa Kisunni, katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, amepata scholarship ya kwenda kusoma Tehran, Iran, au kwenda kusoma Qum kwa muammamin, aende akasome kule. Je, wewe na saha zako utamruhusu aende? Tujalie ni mdogo wako au mwanao amepata scholarship hiyo, au mtoto wa ndugu yako au jirani yako, au katika Waislamu wanaokusikiliza, bwana, mtoto wangu amepata nafasi ya kwenda kusoma dini Iran. Utamwambia nenda? Waambie Waislamu, waambie wazi Waislamu kwamba afaa, nenda tu, si qala Allahu kule pia iko Qur'ani, si ndio hii hii? Waambie kama haifai, kwa nini? Kwa nini haifai? Na yafaa kuchukua elimu kutoka kwa sheitani? Hivi hivi umezungumza kwa itlaq, wala hukufafanua ijmal ya hali ya juu. Na hii ndio shani ya mubtadi'a, ndio jambo lao mubtadi'a walivyo, hawana dhawabit. Sasa utakaposema kwamba yafaa au haifai, unatumia kanuni zipi na vigezo gani? Vipi utawazuia hawa wanaokwenda kusoma kwa mashia au kwa makhawarij au kwa sufia? Utatumia vigezo gani vya kuwakataza hawa? Halikadhalika leo mitandao iko wazi, imefunguka.
Ni wewe tu na nguvu zako. Unaweza ukatabahari katika mawaqi mbalimbali, ukapata taarifa za madhahibi mbalimbali, watu wanajitangaza na madhehebu zao. Je, unawaruhusu vijana wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na wazee wao wawasikilize mashekhi wa kikhawarij? Unawaruhusu hilo kwamba kule kuna la haki lile walichukue? Je, utawaruhusu wachukue maneno na akwali na misimamo na ilmu kutoka kwa Arrafidha au kutoka kwa Sufia? Utawaruhusu? Waruhusu tusikie. Na kama huwa ruhusu, ni kwa kanuni zipi na vigezo vipi? Imekuwaje kwamba yafaa kuchukua ilmu kutoka kwa sheitani lakini haifai kuchukua kutoka kwa mwanadamu? Na wewe umeshatuambia yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Haya ni maneno yako umeyatamka, yako kwa YouTube. Yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Haya ni maneno yako umeyazungumza, yako kwa YouTube, na wewe unayasingizia kwamba ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen.